Utagundua ni mfano mmoja Yesu aliwahi kutoa, akasema palikuwa tajiri Lazaro na palikuwa na tajiri mmoja na Lazaro maskini mmoja, wote wakafa. Mmoja aliishi huku kwa kutabika, yule maskini, wote walipokufa. Ila walipokufa, mmoja akapokelewa kwenye kifua cha Ibrahimu, mwingine akapokelewa kwenye mateso. Maana yake nini? Anaonesha kabisa afadhali uishi maisha yote yale yoyote yale ya baraka kuliko kuishi maisha ya anasa ukaenda jehanamu.
Yes.
Unaweza ukawa ni tajiri mfanyabiashara, unafanya biashara yako na ukamcha Mungu vile vile, na Mungu akakusaidia.
Ndio. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Kuliko kujilimbikizia mali, unataka mali za uchawi, mali za uganga, mali za nini? Haya, ukizipata unaishi miaka 5 unakufa tena kwa ajali, mara unapotea. Baada ya hapo motoni milele. Sasa ina maana gani hiyo jamaa yangu? Ina maana gani? Maana yake afadhali kumkimbilia Bwana, aheri kumfanya Bwana kuwa kinga yako.
Yes. Yes.
Imeandikwa, amelaaniwa mtu yule amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake hana Mungu.
Ndio. Yes.
Moyoni mwake hana Mungu.
Yes.
Maana yake nini? Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, amfanyaye Bwana kuwa kinga yake, na atakuwa kama mtu aliyepandwa kwenye vijito vya maji, azao matunda yake kwa majira yake, na atakuwa kama mtu uliyopandwa kando ya vijito vya maji, atafanikiwa kwa kila jambo, kila litendalo litafanikiwa.
Ndio. Amen. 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 Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.